Mkuu wa Wilaya ya Hanang' Mkoa wa Manyara, Almishi Hazali, Septemba 10 ameendelea na ziara yake ya kutembelea kila kijiji kusikiliza na kutatua kero mbalimbali sanjari na kuhamasisha wananchi kushiriki utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ukusanyaji wa mapato ya ndani na mambo mengine yanayotekelezwa na Serikali.
Lengo ya ziara ni kujua kero za wananchi, miradi iliyoletwa. Kama Mheshimiwa Diwani hapa ametuambia kuna milioni 36 kwa ajili ya umwagiliaji. Natamani kusikia kwenu, je, hii milioni 36 mmeisikia? Kuna darasa moja, natamani kusikia, je, darasa moja mmelisikia? Lakini lengo kubwa la muhimu kabisa, fedha kama anazosema diwani kama zimeshafika, ni vizuri Mheshimiwa Diwani awaambie nyi wananchi mjue mradi gani unakuja kwenye kijiji chenu.
Akiwa ameambatana na wataalamu wa idara mbalimbali katika ziara hiyo ya kikazi, ametembelea na kufanya mikutano ya hadhara katika vijiji vitatu ambavyo ni kijiji cha Qutesh, Mara na Getaghul vilivyopo kata ya Measkron, ambapo katika mikutano yake elimu ya stakabadhi ghalani imetolewa kwa wananchi ambao wamefurahia utaratibu huo kwa kile wanachodai wamekuwa wakiibiwa na walanguzi.
Sisi tungejuaje? Tungepata hiyo elimu kweli, tungeuza kwa madalali huku? Imechelewa sana na dengu yetu nyingi imeshaanza kuondoka, na kwanza imeshaondoka, dengu ya kwanza tumeshamaliza kuuza.
Ningeliomba kama inawezekana hili jambo la mizani ya kijanja lidhibitiwe. Isipodhibitiwa italeta shida tu, kwa sababu si wote wanaofahamu mizani mkao wake, bali wataalamu.
Mimi nikubaliane na ushawishi wako kwamba mazao yote yanayotakiwa kwenda kwa utaratibu wa stakabadhi ghalani, huyo mlanguzi anayepita na mizani yako kijijini ametuibia sana, na hana njia nyingine yoyote ya kupenya zaidi ya kupeleka na yeye ghalani, mahali ambapo hataweza kupitisha bila kulipia ushuru, na ushuru analipia huko ghalani. Maana yake kaniibia mimi, alafu anakwenda kufaidi yeye. Hii ndio tafsiri yake. Sasa mwenyekiti, mawazo yangu bado yanarudi pale kwamba taarifa hizi, pamoja na kwamba kuna taarifa zimefika kwa watendaji, zimezunguka zunguka, lakini kwa mimi binafsi sitawazungumzia wengine kwa mkutano huu. Mimi nimehudhuria mikutano mara nyingi sana, taarifa hizi zimechelewa kutufikia, mpaka zitufikie dengu zimeondoka nyingi sana. Sasa hivi tunasubiria mbaazi, lakini kuliko kusubiria kwamba wakati wa kuvuna ndio sasa ninyi mje, hii inachelewa. Taarifa ije mapema kabla, itasaidia sana. So tumeshaibiwa vya kutosha. Stakabadhi ghalani anakwenda mtu ambaye halimagi, anabeba, alafu anapeleka ghalani, anapata hela zaidi kuliko mimi. Mizani hiyo unayozungumza ni kweli ipo. Sasa hivi tukikaa nusu saa hapo utaona pikipiki zinapita hapa na kila pikipiki na mizani kwa nyuma, na zote zinatuibia. Sasa kwa sababu serikali iko hapa, hili waliangalie hizi mizani zinazotembea kijijini, basi kuwa na utaratibu wa kuzidhibiti.
Mtakusanyia kwenye ghala lenu pale. Lakini pia kama kuna uhitaji wa kukusanya katika vijiji, ni masuala ya mawasiliano. Afisa kilimo atatuambia kwamba kuna wakulima kadhaa wana mzigo. Wale jamaa wanaokuja kukupa ile stakabadhi ghalani wanakuja kukupimia mzigo wako pale, wao ndo wanasafirisha mpaka kwenye ghala kuu. Lakini kama una mzigo mkubwa ukaamua mwenyewe kusafirisha kwa gari mpaka ghalani, ukifikisha ghalani pale unarudishiwa pesa yako ya gharama za kusafirisha. Mkulima, siku mazao yako yameuzwa pale mnadani, utaulizwa unakubaliana na bei, ukubaliani, si ndio? Ukisema ukubaliani, basi mzigo hautauzwa, utasubiri mnada mwingine. Kwa hiyo mwenye maamuzi ya bei ni mkulima mwenyewe, ndo ataona hii bei sawa na ikubali, hii bei sijafikiana nayo, mzigo siuzi. Kwa hiyo bado kuna ule uhuru.
Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha anamtoa mkulima kwenye hali fulani ya chini na kumweka mkulima wakati. Sasa leo tusije tukadanganyika kwamba stakabadhi ghalani inamnyonya mkulima.
Stakabadhi ghalani na kukutanisha wewe na mnunuzi yule wa mwisho. Nadhani afisa ushirika hapa ameweza kutufafanulia. Na fedha zetu kama tunavyoambiwa, fedha hazichelewi, ni siku 2 kama alivyosema. Lakini pia kuna mtu alitoa lalamiko kwamba wananchi wengi walitapeliwa kipindi hicho. Jamani, stakabadhi ghalani ya awamu ya 6 ina maana haina longolongo. Mkulima akishaweka mazao yake ghalani, baada ya siku 2 anapata fedha zake. Na mimi kama mkuu wa wilaya wenu nimehakikisha wakulima wanalipwa fedha zao, hakuna malalamiko mpaka leo. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wenzangu wanaolima dengu na mbaazi, tutapewa chama cha msingi kwenye kijiji chetu, mtachagua nyinyi wenyewe kwamba mazao hayo yawekwe kwenye eneo gani, kwenye eneo letu la kijiji, kama kwenye ghala au eneo la kutunzia mazao yetu. Lakini pia kama hamna kabisa, mtatoa taarifa kwa mheshimiwa diwani au mwenyekiti wa kijiji, gari la stakabadhi ghalani litakaa hapa hapa na kukusanya mazao yenu. Na zile gharama sio za mkulima, zile gharama ni za serikali.
Kadhalika, DC Hazali ameambatana na wataalamu wa lishe Blandina Kapongo na Mary Masawe ambao wametoa elimu juu ya umuhimu wa kuzingatia lishe, kwani kwa kufanya hivyo kutaondoa udumavu na hivyo kuwa na jamii yenye afya bora.
Mlo kamili tunasema ni chakula kilichozingatia makundi 6 ya chakula. Kwenye sahani yako iwe ina makundi 6 ya chakula. Kwa mfano, mchana unakula ugali, basi usikose maharage. Maharage ni kundi la pili, si ndio eh? Kama una maharage unakula mbazi. Ugali, maharage tayari ni makundi mawili. Ukaweka dagaa ni kundi la tatu. Tumesema jamii ya wanyama, si ndio eh? Kama una dagaa unakula na maziwa mtindi. Umeona hapo eh? Sahani yako ilivyokamilika.
Kwa nini sasa serikali imejikita kwenye jambo hilo? Serikali imejikita kwenye jambo hilo ili kupingana na swala zima la udumavu. Mnanielewa nikisema udumavu? Udumavu maana yake ni nini? Ni ile hali ya mtoto au ya mtu akili yake au mtandao mzima wa ubongo haujashikana vizuri. Anakuwa na uelewa hafifu, anakuwa na maamuzi ambayo sio sahihi, anakuwa hana ubunifu. Hiyo yote inatokana na swala zima la ulaji usiofaa. Usipojipanga vizuri kwenye lishe, moja kwa moja ujue kizazi chako kitakuwa tegemezi.
Pamoja na mambo mengine, ziara hiyo imesheheni elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya utunzaji misitu na kupanda miti, ambapo mkuu wa wilaya amewataka wananchi kutokata miti ovyo, badala yake wapande miti zaidi kwa kuwa miti inatolewa bure katika ofisi za TFS.
Tangazie kuwa TFS tuna bustani ya miti na ile miti ni kwa ajili yenu, miti tunagawa bure. Kwa hiyo tuwaombe muandike barua TFS za kuomba miti ya kupanda. Ile miti hainunuliwi, na ukipanda una eneo kubwa la kupanda, unaweza ukatuomba pia TFS kaja kushirikiana na wewe kupanda miti. Ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba huyu mtoto miti anakuwa.
Aidha, ametoa maelekezo ya serikali kuwa mpango wa chakula mashuleni uwe ni mpango wa lazima na kila shule ihakikishe inatekeleza mpango huo.